Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ndugu wafuatiliaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Muhammad Al-Ba'alawi, tumerudi tena kwa mara nyingine baada ya kutoweka kwa muda mrefu, na hii ni kutokana na hali mbalimbali na ugumu wa harakati hizi za dawa, lakini insha Allah kwa uwezo wake Allah ameweza kuturejesha tena, na tumwombe Allah tusimamishe na tusije kukatisha tena katika jambo hili. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa kufungulia leo tutaanza na mada ya kusisimua na mada hatari kabisa, nao si nyingine bali ni wivu wa wake wenza, yani wivu wa wanawake ambao wanakuwa nao pale ambapo watakuwa na ukewenza, yani mume wao atakapokuwa na mke zaidi ya mmoja. Kulikuwa na bwana mmoja alikuwa na mke wake, lakini wameishi kwa muda mrefu katika ndoa yao bila ya kupata mtoto. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amewapa mtihani wa kutopata kizazi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayeamua mambo hayo. Anaweza akakupa mtoto wa kiume, anaweza akakupa mtoto wa kike, ama akakuchanganyia wote wawili akakupa pacha wa kike na wa kiume, lakini yeye pia ana uwezo wa kumfanya amtakaye kuwa ni tasa, yani akawa hazai. Sasa hawa walikuwa wamepewa mtihani wa kutopata mtoto kwa muda mrefu. Siku moja yule mke alimwambia mume wake, ewe mume wangu, tumekaa kwa muda mrefu bila ya kupata kizazi. Unaonaje ukenda ukaoa mwanamke mwingine? Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuruzuku kupitia mwanamke huyo kizazi na ukapata watoto. Yule mume akakataa, akamwambia, mimi siwezi kuoa mwanamke mwingine kwa sababu kwanza mimi nakupenda sana wewe, lakini pia nahofia baada ya kuoa mimi akaja akatokea matatizo, ikawa mnagombana, hamuelewani, ikawa ni sababu hata ya kuharibika maisha yangu. Yule mwanamke akawa bado anamlazimisha na kumkinaisha kwa kila hoja ili mradi akubali kuoa. Siku moja yule mwanamume akamwambia, inshallah mimi niko tayari na nitafanya jambo hili, lakini nitaenda kufanya mbali kiasi ambacho hutoshuhudia au hutoshuhudia jambo hili. Mimi nitakuja naye tu mke wangu na nitamweka naye hapa jirani, mtaishi pamoja. Mume akasafiri. Aliporudi na safari yake alitengeneza sanamu. Sanamu lile akalipamba kiasi kwamba anaonekana kama ni bibi harusi kweli anataka kuolewa, na akamweka katika nyumba jirani tu ambayo alikuwa anaishi na mke wake wa mwanzo. Akamfata mke wake na kumwambia kwamba mimi tayari nimeshaoa na mke mwenzako yupo nyumba ile pale jirani. Siku hiyo yule bwana akatoka kwenda katika shughuli zake na harakati za kutafuta maisha. Aliporudi anamkuta yule mke wake wa mwanzo analia. Alipomuuliza, unalilia nini? Anasema, kwa hakika mke wako uliyekuja naye juzi amenipiga na kunitukana, na mimi sikubali jambo hili, yule mwanamke muache kwa sababu hafai. Akasema yule mwanamume, mimi kwa jambo hili sitoridhika, mke wangu wewe nakupenda sana, kwa hiyo nitakwenda kumwadabisha mbele yako. Akenda akalichukua lile sanamu, baadaye akachukua nyundo akampiga nyundo moja tu ya kichwa, lile sanamu pale pale likatawanyika. Baada ya kuona hali ile, yule mwanamke aliona haya kwamba yeye imani yake alijua kwamba yule kweli ni mke wa pili, ameolewa mke wa pili, wakati mwanzo yeye ndo alikuwa akimkenaisha mwanamke mume wake awe mke wa pili. Huu ndio wivu wa wanawake katika jambo la ukeweza. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwanza tukubali kwamba sheria hii ni sheria, lakini ni sheria ngumu sana. Ni kama jihadi. Maana yake mwanamke anajua kwamba mimi mume wangu sasa hivi anatoka anaenda kwa mke wake mwingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo gumu, na dada zetu, mama zetu wanapata shida sana kuvumilia katika jambo hili. Hivyo tunapotaka kuongeza wake wengine ni lazima tujue kwamba si jambo rahisi, tutakubana na mashakili, matatizo ya mbalimbali. Kwa hivyo ninakuhusieni tuwe na subra, tuwe na uchamungu, tutumie na kila hikma ili tuliweze jambo kama hili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.